Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Oktoba 15 mwaka ni 2018. Mtazamaji karibu sana. Tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami David Moses. Familia ya mfanyabiashara maarufu nchini Mohammed Dewji imetangaza dau la shilingi bilioni 1 kwa mtu yeyote atakayewezesha kupatikana kwa bilionea huyo. Akisoma taarifa ya familia mbele ya waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Azim Dewji amesema kwa mtu yeyote atakayewezesha kupatikana kwa mtoto wao mpendwa Mohammed atazawadiwa shilingi bilioni 1. Azim ambaye amejitambulisha kuwa ni mwanafamilia amesema yeyote atakayetoa taarifa zitakuwa za siri, huku akiwaomba Watanzania kuendelea kuwaombea familia hiyo na mtoto wao apatikane akiwa salama. Licha ya kujitambulisha kama mwanafamilia, Azim amewahi kuwa mfadhili wa klabu ya Simba mwanzoni mwa miaka 1990 na aliiwezesha timu hiyo kufika fainali ya kombe la CAF kabla ya kutolewa na Stella Abidjan kwa mabao 2-0. Katika mkutano huo leo Alhamis uliohudhuriwa na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi, baba mzazi wa Mo, Gulam Hussein, alikuwa amekaa pembeni mwa Azim wakati akisoma taarifa hiyo ya familia.
Napenda pia kuvishukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa ya kuchukua jambo hili zito la kutaarifu umma. Nashukuru taasisi za dini na zisizo za dini na kila mmoja wenu kwa maombi na kutufariji katika kipindi hiki kigumu familia inachopitia. Tunaomba muendelee kutuombea. Katika kuongeza juhudi za kuhakikisha mtoto wetu mpendwa anapatikana, familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu zinazopelekea kupatikana kwa mtoto wetu. Familia inaahidi kwamba mtoa taarifa pamoja na taarifa zitabaki kuwa ni siri kubwa baina ya mtoa taarifa na familia. Kwa yeyote mwenye taarifa awasiliane nasi kupitia Bwana Murtaza Dewji mwenye namba 0755 030 014. Nitarudia 0755 030 014 na 0717 20 84 78. Nitarudia tena 0717 20 84 78.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mazungumzo na wakimbiza mwenge wa uhuru leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya zoezi la kuzima mbio za mwenge jana. Wakimbizaji wa mwenge huo wamefika Ikulu hapo na kufanya mazungumzo na rais, huku rais akiwapongeza kwa jukumu hilo la kizalendo na la kishujaa.
Jana ilikuwa ni siku ya kuadhimisha mwaka wa 19 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia jana ilikuwa ni siku ya kuzima mbio za mwenge ambazo zimekimbizwa katika mwaka huu, na vijana waliohusika ni hawa vijana 6 ambao wameifanya kazi hii kwa nchi nzima. Nilikuwa napewa briefing na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waziri anayehusika na masuala haya, lakini kwa ujumla hata mimi mwenyewe nilikuwa naona. Na jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Alituwakilisha kule vizuri. Vijana hao wamefanya kazi nzuri sana. Wamemwenzi baba wa taifa kwa vitendo.
Na katika michezo na burudani, msanii wa vichekesho Lucas Muhuvile Joti ameiomba serikali kukubali watu waingie bure katika mchezo wa kesho kati ya timu ya Taifa Stars na Cape Verde. Akizungumza leo na Mwanaspoti, Joti amesema kiingilio cha shilingi 10,000 kwa Watanzania bado ni kikubwa ukizingatia kwamba Watanzania wengi wameshavurugwa kwa kichapo kilichotokea siku chache walipokutana na timu hiyo nchini mwao.
Wajitahidi kuhakikisha kwamba sisi washabiki tunataka kile tunachokitaka kwa kweli. Tunaona, lakini si wakati kwa Watanzania kwanza kuwalaumu timu yetu. Tunachohitaji kuwapa nguvu na morali. Hata kiwezekana TFF pale kiwanjani tuingie free. Tuingie free au hata kama kuna some amount tunataka kuweka iwe ndogo, iwe hata buku, jero, bwana tuingie pale tutie support kubwa.
Wameweka 2000 kwa 10,000.
2000 kwa 10,000 nyingi. Unaona, kwa sababu hata sasa hivi washavurugwa, unajua mashabiki sasa hivi wana hasira, unaona, wana hamu kutaka kuona kwamba je, au Cape
Cape Verde. Cape Verde.
Verde wanakuja hapa Tanzania tunawapiga goli zile kama zilipiga sisi. Kwa hiyo wasitutie stress kwamba kwa nini tunaingia pale kwanza tumefungwa tukiwa kwao, alafu tena huku tena tuje tena kiingilio. Kwa hiyo tujitahidi 2000 kidogo nzuri, ila weke hata na VIP weke 5000.
Na mtazamaji, hadi hapo tunakuwa tunahitimisha MCL Matukio kwa leo. Ni kwa muktasari tu, tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuendelea kupata habari hizi kwa ukamili zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utaendelea kupata habari hizi kwa undani kabisa. Nikutakie jioni njema.